Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu sana katika darasa la lugha ya Kiarabu. Leo tutakwenda kujifunza kuhesabu kuanzia namba 1 hadi namba 20. Awali ya yote, na kuomba kama bado huja subscribe channel yangu, basi usiache kusubscribe, lakini pia kuwatumia na watu wengine, na maana kushare na watu wengine, ili nao wapate faida kupitia darasa zinazotolewa katika chaneli hii. Asante sana. Wahid, wahid, moja. Ithnain, ithnain, mbili. Thalatha, thalatha, tatu. Arbaa, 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 nne. Khamsa, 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 tano. Sita, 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 sita. Saba, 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 saba. Thamania, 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 nane. Tisa, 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 tisa. Ashara, ashara, 10. Ahada ashara, ahada ashara, 11. Ithna ashara, ithna ashara, 12. Thalathata ashara, thalathata ashara, 13. Arbaata ashara, arbaata ashara, arbaata ashara, 14. Khamsata ashara, khamsata ashara, khamsata ashara, 15.
16, 16.
Sab'ata, sab'ata ashara, sab'ata ashara, 17. Thamaniyata ashara, thamaniyata ashara, thamaniyata ashara, 18. Tisata, tisata ashara, tisata ashara, 19. Ashrun, ashrun, 20. Naam, asante sana. Tumehesabu kuanzia 1 mpaka 20. Sasa tuangalie kidogo mifano ya idadi ya vitu ili tupate kuongeza ufahamu. Tuangalie mifano ya idadi ya vitu kadhaa ili tupate kuongeza ufahamu kuhusiana na namba za Kiarabu.
Khamsu kurata, khamsu kurata, mipira mitano. Sab'atu kurata, sab'atu kurata, Sab'atu kurata, mipira saba. Ahada ashara kurata. Ahada ashara kurata, mipira 11. Ithna ashara aljuzuri. Ithna ashara aljuzuri, karoti 12. Khamsata ashara aljuzuru. Khamsata ashara aljuzuru, karoti 15. Thamaniyata asharati aljuzuri. Thamaniyata asharati aljuzuri, karoti 18. Ashirina baidhatin. Ashirina baidhatin, mayai 20.
Asante sana kwa kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Bado nakusisitiza na kuomba usiache kusubscribe, kulike na comment kwa kuandika ushauri, maoni. Kama una wazo lolote, basi niandikie hapo chini. Asante. Maa salama.